Katika zama za leo ambapo teknolojia ya mawasiliano imekuwa kubwa sana, mtu unapoamua kuwa photographer ama unapokuwa videographer, si vyema kuzingatia tu issue za kamera, za hizi digital camera, lakini ni lazima pia ujue swala zima la kamera za smartphones, kwa maana kwamba dunia inaenda sasa hivi kasi, mambo yameshabadilika. Smartphones zinakuwa zina replace sana kamera. Unaweza ukawa na smartphone ambayo ikafanya kazi nzuri zaidi kuliko hizi digital camera kubwa tu ambazo zipo pale. Sasa ili uweze kupata smartphone ambayo ina kamera nzuri na uweze kujua kwamba kamera yangu hii inaweza nikaitumia katika mazingira tofauti tofauti, ni lazima uwe na elimu. Sasa video hii ndio inakusaidia kuweza kujua performance ya hizi smartphones camera. Nikwambie kitu kimoja kabla sijaendelea. Kuna utofauti mkubwa ama kuna utofauti wa msingi sana uliopo kati ya kamera za smartphone na kamera hizi hapa za kawaida. Utofauti wenyewe uko namna hii. Kamera za smartphone zinakuwa zinapiga kitu tunakiita autofocus au tunasema zinakuwa auto setting. Kwenye kamera za kawaida hizi za digital tuliona kwamba kamera unaweza ukaiwekea mode ya auto ama ukaiwekea mode ya manual. Alafu ukiweka kwenye auto kamera yenyewe itaamua matokeo. Ukiweka kwenye manual wewe ndio utaiamulia kamera kwa sababu wewe ndio una set. Na katika zile setting unazozifanya zitakuwa zinaweza kukusaidia kukabili mazingira tofauti tofauti kule ambako unaenda kupiga picha. Lakini changamoto iliyopo kwenye hizi kamera za smartphones, smartphone yenyewe kwa sababu haijatengenezwa tu kwa ajili ya kamera, ina other issues, ina maana hiyo option ya manual mara nyingi tunaikosa, na hata kama ikiwepo haiwi ya msingi sana. Kuna option zile zile tunasema option nyingi zinakosekana. Maybe hii inaweza ikawa ndio challenge kwenye future technological development katika hizi smartphones, kwa maana kwamba tutakuja kuwa na smartphones ambazo zitakuwa na uwezo wa kuweza kufanya manual setting ama una set kidigitali, unaminya katika screen yako na unaweza kupata picture ambayo inakuwa na ubora, kwa maana tukareplace kabisa kwenye issue nzima ya kamera. Lakini in fact ni kitu ambacho labda kitachukua muda mrefu mbele, lakini kinakuja. Kama wameshaanza kuja kwenye masuala ya ubora, basi nadhani mambo yanakuja. Kwa hiyo ni lazima kujiandaa, ni lazima kujua vitu vya namna hii. Kwa hizo ndo tofauti kubwa mbili. Kwa hiyo ninapokuwa na smartphone mara nyingi nitalazimika kufanya autofocus ama auto, itakuwa kamera yangu iko katika hali ya automatic mara nyingi ya kufanya. Sasa kama iko kwenye hali ya automatic, basi itategemea ubora wa hiyo smartphone katika kufanya kazi na sio setting za wewe utakavyoiset. Kwenye kamera ubora tunategemeana na uwezo wako wa kuset, lakini kwenye smartphone ubora wa picha utategemeana na ubora wa hiyo kamera ya smartphone yako. Kwa maana nyingine sasa, kama unataka kununua smartphone kwa ajili ya kamera, hasa hasa ukiwa unalenga kamera, maybe unafanya biashara, maybe wewe ni digital influencer kwa ajili ya kurekodi video zako, ni lazima sasa ukawa unazingatia ubora wa hiyo kamera. Na ubora wa kamera sio tu kuchukua kusema kwamba nataka kamera, simu yenye kamera nzuri. No, professional ni lazima ujue ubora wa kamera tunazingatia vitu gani. Inawezekana ni wewe mwenyewe unataka kununua ama wewe unataka kumshauri mtu mwingine kununua. Sasa ushauri wako ni lazima uwe ni ushauri ambao uko very professional. Sasa tunaposema ushauri ambao uko very professional, maana yake unamshauri mtu kulingana na vitu ambavyo ni vya kiprofessional. Sasa kabla pia sijaendelea, niongee pia vitu vingine viwili. Tunapoangalia ubora wa smartphone, lazima tuangalie kwamba smartphone yangu mimi nataka kwa ajili ya kuitumia kwenye picha ama nataka kuitumia kwenye videos. Kwa sababu mara nyingi sana kwa uzoefu niliouona, kamera inaweza ikawa nzuri kwenye videos lakini ikawa sio nzuri kwenye picha. Kwa mfano iPhones nyingi, labda hizi matoleo yanayokuja sasa hivi, lakini ukiangalia kunaweza kukuta Samsung ambayo ni ya kawaida sana inaweza ikawa inatoa picha nzuri sana kuliko iPhone yako ambayo ina bei kubwa sana. Lakini linapokuja swala la video, iPhone wamejitahidi, wanafanya video vizuri sana, kamera yake inatoa video nzuri sana kuliko kuliko labda hata tuseme Samsung. Kwa hiyo video na pictures vinafanyika katika namna tofauti tofauti, namna tofauti au kitaalam kuna namna tofauti, kuna vitu vya kuvizingatia. Sasa it depends unanunua kwa ajili ya video ama unanunua kwa ajili ya picture. Twende kazi. Tunaposema performance ya smartphone cameras, vitu vitatu ambavyo ndo vinatakiwa uvizingatie na hivi ndo vitakuguide sasa. Kitu cha kwanza ni pixel number, yani namba ya pixels katika hiyo kamera yako. Ukisikia sijui ina megapixel 16, sijui 180 megapixel, sijui 200 megapixel, tunazingatia pixel kwa sababu pixel ndio inatutengenezea masuala ya resolution. Kitu cha pili, unaposema pixel ziko milioni 1 ama pixel ziko sijui mega ngapi, ina maana ni kitu kimoja kimoja kimoja. Sasa kitu cha pili ni pixel size. Kila pixel ina size yake, kwa maana let's say unaweza ukasema mimi bwana nina ndoo 10 za maji, mwingine akamwambia bwana mimi nina ndoo 5, lakini zile ndoo 10 ni ndoo za lita kumi kumi, alafu mwenye ndoo 5 yeye ana ndoo ambazo zina lita 20 20. Kwa hapo lazima uweze ukasema kwa sababu nina ndoo nyingi za maji ndo nitakuwa na uwezo wa kupata maji mengi. Hapana, pia inategemea na size ya ndoo yako ambao unachukulia hayo maji. Kwa hivyo hivyo unaweza ukawa na mapixel yako mengi, lakini pixel zile ndogo ndogo, uwezo utakuwa bado unabaki kuwa mdogo. Huyu anaweza akawa na pixel chache lakini zina ukubwa na akakushinda wewe mwenye pixels nyingi. Lakini pia kitu cha tatu ni pixel technology. Technology iliyotumika kutengeneza au technology ya hizo pixels, kwa sababu tunaposema pixel ni vitu ambavyo viko kwenye image sensor kwenye kamera. Image sensor ilivyotengenezwa, namna ya kucapture hizo pixels, hapo huwa kuna utofauti. Sasa basi tunaweza tukaangalia hivi vitu vitatu jinsi gani vinaweza vikatuguide decision yetu ya kuchagua smartphone nzuri yenye kutusaidia katika mahitaji yetu. Either unataka kushoot kwa ajili ya biashara ama unataka kushoot issue zako tu, labda wewe ni content creator kwenye YouTube, it depends. Sasa kabla hatujaendelea kwenye video hii, ningekuomba kitu kimoja. Naomba uweze kusubscribe kama bado haujasubscribe kwenye channel yetu ya Semuyemba Academy, lakini pia uweze kulike video hii. Alafu jambo lingine pia ningependa baada ya kuangalia uweze kuachilia comment, lakini pia uweze kushare video hii kwa mtu mwingine. Lengo kubwa ni kusambaza maarifa yaweze kuenea zaidi na zaidi. Kwa hiyo naomba uchukue sekunde hii moja kuweza kufanya jambo hilo. Okay, naamini kabisa kwamba umeshaweza kufanya. Sasa twende kazi, twende hapa ndani. Kabla hatujaingia in details kuviangalia hivyo vitu vitatu nilivyovisema, tuangalie hivi vitu hapa viwili. Target ya wewe unavyotaka kupiga picha ni nini? Siku zote target tunavyotaka kupiga picha huwa ni kupata picha yenye ubora, maanake good photo, that is the target. Na kitaalam zaidi tunasema target yetu ama target unavyotaka kununua simu unaangalia picha yenye ubora, ama target unavyotaka kununua kamera unaangalia kamera yenye ubora. Na tunapozungumzia kitaalam au professional kamera yenye ubora tunamaanisha camera with high number of pixels, kwa maana kwamba pixels nyingi, yani kwa maana tupate picture ambayo ina resolution kubwa, I mean, sorry. Tunatafuta picha ambayo ina resolution kubwa, na inapokuwa na resolution kubwa maana yake pixels ni nyingi, na maana yake kamera yako au I mean picha yako itakuwa na ubora mkubwa sana kuliko picha yenye resolution yenye pixels chache, maana tunasema ina low resolution. Kitu cha pili ni challenge katika photo taking ama video taking. Na hizi challenge hizi hasa hasa zimebase kwenye video. Low light, kwa sababu let's say ukitaka kupiga picha, kimsingi mara chache sana kupiga picha kwenye giza. Lazima utamwambia mtu oh, niletee mwanga, ama utasema hebu njoo hapa kwenye mwanga. Kwa hiyo hii low light condition unaweza ukaihimili, lakini kwenye video changamoto wakati mwingine inatokea. Unahimili vipi? Kwa sababu kwenye video hatukutani tu na low light, tunakutana na flexible light condition. Maanake mwanga unabadilika badilika. Kumbuka kamera is very sensitive to light. Wewe ukiangalia kwa macho yako, labda umekaa ndani ya chumba ama ndani ya ukumbi, unaweza ukaona tu pale pana mwanga sawa, lakini kamera inavyo identify pale, inaweza ikaona kwenye kona pale kuna mwanga mdogo kuliko sehemu ya mbele. Hata kanisani, labda mbele huko ambako ndio zimewekwa taa nyingi, kunakuwa na mwanga mwingi kuliko kule nyuma ambako kunakuwa na taa chache. Na mwanga, hiyo variation ya mwanga ni kubwa. Kwenye kamera variation ya mwanga ni kubwa, na kamera iko very sensitive na ina detect. Na inapokuwa very sensitive, maana yake inaweza ikaathiri video yako.
Kwa maana ikikuta mwanga mdogo na yenyewe itaenda kwenye lile lile giza, alafu inakuwa ni ngumu kujibadilisha kwa haraka ili kuweza kujiambia yenyewe kwamba hapa mwanga ni mdogo, jiongezee mwanga. Kwa hiyo inaweza ikachukua sekunde kadhaa. Mwisho wa siku unapiga picha unakuta kuna sehemu kuna mwanga mwingi, ama vile kamera tu ukiitegesha hivi vibaya unakuta inaonyesha giza zaidi kuliko sehemu ambapo ukiitegesha vizuri. Nakumbuka tunapopiga video zetu kwa kutumia smartphone tunakuwa tuko flexible, unaweza ukawa unatembea kule na kule, labda unapiga kwenye harusi ama unapiga kwenye kanisa, labda ibada inaendelea kutoka mbele kuja nyuma, pale vitu vinabadilika badilika, I mean mwanga unabadilika badilika. Kwa this is a very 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 great challenge katika kupiga picha. Sasa twende tukaangalie vile vitu vyetu vitatu ambavyo tuliviona pale mwanzoni. Jambo la kwanza kabisa, je, lengo lako ni nini? Unataka image yenye high resolution? Hiyo ni namba moja. Je, unataka kuattain photo katika low light? Unataka kupiga picha katika low light condition ama unataka kupiga picha ama video yako kwenye flexible light condition? In fact, flexible, low light, haya ni mazingira lazima tu huyakwepi, utakutana nayo. Sasa tuanze hii ya kwanza ambayo ni general. Kama unataka kupiga picha zenye high resolution, kwa maana picha yenye ubora mkubwa, nenda tafuta smartphone kwa kuzingatia kigezo cha namba ya pixel. Kwa hiyo ukikuta smartphone ina pixel 108 na smartphone ina pixel megapixel 108 na smartphone na megapixel 16, ile yenye 108 itakupa picha nzuri sana kuliko ile smartphone yenye megapixel 16 ama ngapi. Chini ya hapa picha inakuwa haina ubora ukilinganisha na hii. Inaweza ikawa na ubora kwa stage yake, lakini the numbers zinavyo increase ndivyo ubora unaongezeka, na namba inavyo decrease ndivyo ubora unavyofanya nini, unavyopungua. Na hapa tuna assume kwamba unapiga picha katika mazingira ambayo yana mwanga wa kutosha na ni mwanga mzuri. Na hata kama ni video, hapo ukichukua yani unapata video yako nzuri na ni video ambayo haina shida kwa sababu mwanga uko wa kutosha. Tuna assume hivyo. Lakini unapoenda kwenye sehemu penye low light condition na unapoenda sehemu kwenye flexible light condition, maana yake na hususan unavyotaka kwenda kuanza kuchukua video unakumbana na hizi changamoto mbili. Na changamoto hizi mbili ili uweze kuzikabili vizuri unahitaji kamera yenye pixels ile, of course kama pixels ziko 10, natolea mfano, kama pixels ziko 10 ndio ule mfano wetu wa ndoo ambazo ni za lita 10 10, haziwezi kuwa ni sawa sana pixel 10 zenye lita 20 20. Kwa maana ya kwamba unaweza kuwa na pixels nyingi lakini ni ndogo ndogo, na unaweza kuwa na pixel chache lakini ni kubwa kubwa. Kwa hiyo pia lazima ujiulize, hii kamera ama hii simu unayotaka kununua, kamera yake ile relative ratio ya pixel moja moja ukubwa wake ukoje? Kwa hiyo ukiona pixel ina ukubwa mkubwa zaidi, ukawa na machaguo mawili, labda kuna moja ambayo ina pixel chache, ina pixel ndogo na hii yenye pixel kubwa. Jua hiyo yenye pixel kubwa itakusaidia na itakuwa vizuri zaidi, itakupa matokeo makubwa kuliko hiyo yenye ndogo. Na hata unapotaka kuchagua kamera kwa ajili au simu kwa ajili ya video, lazima uangalie hapa, usiishie tu hapa, lazima uje na hapa pia uangalie, je, ukubwa wake ukoje. Ukubwa unapokuwa mkubwa, manake zile zinakuwa na uwezo wa kunyonya mwanga mwingi kwa wakati mmoja na inakutengenezea yani better performance ya kamera yako, especially katika mazingira ambayo ni ya low light. Kwa hiyo lazima hichi kigezo cha pili ukizingatie. Kigezo cha tatu ambacho unatakiwa ukizingatie ni pixel technology. Kuna technology ya pixel ambayo inaitwa face detection autofocus. Face detection autofocus. Hii technology imetumika sana kwenye hizi kamera za iPhone, hasa hii iPhone 13. Na ukitaka kuangalia iPhone 13 kwa uzoefu wangu haina picha nzuri. Ukipiga picha za kawaida, still picture, haina picha nzuri. Ndio maana watu wengi wanasema, hii kamera bwana, hii simu imesifiwa kamera nzuri, lakini mbona picha zake zinakuwa za kawaida? Picha za hii simu ni za kawaida sana. Huwezi ukakompare na picha zinazopigwa kwenye Galaxy hapa. Kwa nini? Kwa sababu yenyewe sio ina megapixel ni ndogo tu hizi 10 na 12. Sasa hapa angalia jamaa na megapixel hizi hapa. Hapa kwenye picha huyu anakushinda. Huyu wewe hapo utoboi. Lakini linapokuja kwenye swala la video, Huyu jamaa ameinvest kwenye swala la video, kaweka hii technology. Hii technology hii inafanya kazi gani? Ndio hiki nataka nikwambie. Kamera ya simu ni tofauti na kamera ya kawaida. Kama nilivyoanza video hii, kamera ya simu yenyewe always it is auto. Kamera inapokuwa auto, maana yake mwanga ukibadilika ni lazima yenyewe ijibadilishe. Sasa ile speed ya kubadilika, ya kujibadilisha, kwa mfano labda umeenda sehemu ambapo ni mwanga, una shoot, let's say unapiga video yako, unaanzia mbele ya kanisa kwenda nyuma, au mbele ya ukumbi kwenda nyuma. Pale mbele pana mwanga mwingi kwa sababu taa nyingi si zipo. Huku nyuma kunakuwa na mwanga mchache na mwanga unaendelea kupungua kadiri unavyozidi kwenda. Labda ukifika sehemu ya mlango mwanga tena unaongezeka. Sasa pale manake light itakuwa very flexible. Sasa kama light iko very flexible na wewe umeweka auto, na kamera yako ni auto, yani kwa maana simu kwa sababu zenyewe always zinapiga auto, maana yake yenyewe simu ndio itakuwa inasema hapa pana mwanga mdogo, ngoja nijiongeze, inatakiwa ibadilike. Hapa pana mwanga mwingi, ngoja nijipunguze, inajibadilisha yenyewe. Sasa ile speed ya kujibadilisha inatofautiana kutoka kwenye simu moja kwenda kwenye simu nyingine. iPhone wenyewe wameweka hii technology. Hii technology inafanya zile pixels ziweze kujibadilisha kwa speed ya haraka sana, kiasi ambacho uweze ukaona wewe unapiga picha, uweze ukaona kama hapa sehemu palibadilika. Kwa hiyo yenyewe inasema hapa pana mwanga mdogo, inajiongeza chap. Hapa pana mwanga mwingi, inajipunguza chap. Kwa hiyo inaweza kuendana na mazingira ya nje haraka. That's why video ya hapa huwezi ukakompare na video ya hapa. Video ya hapa iko very best. Na hizi simu ziko vizuri sana kwenye video kuliko kwenye pictures kama nilivyosema, kwa sababu ya hii technology ambayo imetumika. Kwa sasa haya mambo matatu yanatakiwa yakupe mwongozo pale unapofanya decision, unapotaka kununua simu. Ikiwa lengo lako sio kuwasiliana, ikiwa lengo lako ni kwa ajili ya kamera, especially kwenye masuala ya kibiashara. Nunua simu ambayo kama unataka video, hii simu ni nzuri sana. Ama kama hauna uwezo wa kuinunua hii simu, tafuta simu ambayo ina teknolojia hii, itakusaidia sana unaposhoot video zako, kama ni for YouTube ama ni kwa ajili sijui ya Instagram page yako, kwa ajili ya kupromote bidhaa zako. Weka malengo ya kutafuta hii simu ama yenye teknolojia inayofanana. Inawezekana ikawa sio iPhone, lakini ina this kind of technology. Zingatia. Lakini kama ni picha tu, tumia huku. Tumia tu, angalia tu maswala tu ya namba ya pixel inatosha. Na ama hapa. Kwa hiyo hivi vitu vitatu ndio vitu vya msingi vya kuzingatia wakati unataka kununua smartphone yako, especially kama unataka kulenga performance ya kamera. Thank you so much for watching this video. See you next time.